Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Tangu mwishoni mwa mwaka 2022 mwezi Disemba, mmoja ya mawakili ambaye anamtetea Derrick Williams, huyu ni mshukiwa mauaji ya XXXTentacion, wakili aitwaye Mauricio Padilla, kwenye mwendelezo wa usikilizwaji wa kesi hii aliyotaja baadhi ya wasanii akiwahusisha kwa namna moja ama nyingine waliohusika na mauaji ya XXXTentacion mwaka 2018, ambapo wasanii ambao waliohusishwa humo walikuwa ni Drake, kundi la Migos na Tekashi 6 and 9. Lakini upande wa Drake ndo kama sehemu ambayo ameweka nguvu kwenye hata mapema mwaka huu 2023 alikuwa akimtaja mara kadhaa, hasa kutokana na kile ambacho alikuwa akiconnect upande wa dots kuhusiana na beef ambalo lilikuwepo kati ya Drake na X mwaka 2017, yani mwaka mmoja kabla ya mauti msanii huyo, lakini pia jabs ambazo walikuwa wakirushiana upande wa mitandao ya kijamii na hata kwenye baadhi ya nyimbo. Lakini kwenye moja ya interview ambayo X alifanyiwa na kumponda Drake masaa kadhaa kabla ya mauaji kutokea. Sasa ni siku kadhaa zimepita, zilitoka taarifa juu ya mahakama kuwa msanii Drake, kutokana na hiki ambacho kinaendelea, ilitolewa oda kuwa msanii huyo anapaswa kutokea mahakamani kwenye mwendelezo wa kesi hiyo ili kuweza kusikiza kile ambacho anahusishwa nacho na yeye mwenyewe kuweza kutolea maelezo, tena afanye hivyo kwa njia ya video, na ikiwa asipofanya hivyo basi atapaswa kutokea mahakamani moja kwa moja. And tarehe rasmi ambayo ilitajwa kuwa msanii Drake atapaswa kufanya hivyo ni mwezi huu tarehe 24, na ikiwa akishindwa kufanya hivyo basi tarehe 27 inabidi atokee mahakamani moja kwa moja. Sasa tayari timu ya mawakili wa msanii Drake wameweza kuipambania kesi hii, ambapo masaa kadhaa zilitoka taarifa kuwa timu hiyo ilitoa ombi mahakamani kuwa judge ambaye anaisikiliza kesi hii kuweza kulitupilia mbali shauri ama ombi ambalo alilitoa wakili wa moja ya washukiwa mauaji ya X kumhusu Drake kuweza kuwa pia kwenye mwendelezo wa kesi hiyo. Lakini sasa taarifa ambazo zimekwisha kutoka za uthibitisho ni kuwa judge ameweza kukataa ombi la timu ya mawakili wa Drake na kuwa Drake ni lazima ashiriki kwenye mwendelezo wa kesi hii Februari 24. So hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa, na chochote kitu ambacho kitaendelea kuhusu wawili hawa, ni timu ya Drake pamoja na timu ambayo ipo upande wa watetezi wa mauaji ya XXXTentacion. Takusogezea hapa na ufahamu tu, nilikupatia taarifa hapo mwanzo kuwa moja ya washukiwa mauaji ya X alikana kabisa kuwa watatu wote, yani wote watatu ambao walishiriki kwenye mauaji ya X hawajawahi kukutana na Drake, hawana ukaribu wote na Drake, na kuwa hawajawahi kupatiwa kiasi chochote cha fedha na rapa huyo kuweza kuhusika ama kutimiza mauaji ya X, na kuwa wao walichokifanya, yani dhumuni lao lilikuwa ni swala tu la kumvamia na kuchukua fedha, na hata mauaji ambayo aliyafanya walikosea. Hii hapa ni SnS Management.